Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji wa chaneli ya Daarul Arqam Online TV. Ni siku nyingine tena leo tarehe 9 ya mwezi wa 6 mwaka 2024. Tupo hapa katika mji wa Matui na wilaya ya Kiteto mkoani Manyara. Leo kuna shughuli kubwa ya mahafali ya wanafunzi wanaohitimu mwaka huu kwa ngazi ya mutawasita. Tunaye mudiri wa madarasa hii Sharaful Ihsan. Lipi hasa la kuwaeleza Waislamu katika siku ya leo na lipi hasa la kuambia jamii ya Kiislamu Tanzania na dunia kwa ujumla inshallah. Karibu sana, jitambulishe, unaitwa nani na ni nani katika eneo hili inshallah. Karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu.
Kwa majina naitwa Ustadh Ramadhan Ibrahim. Ni mudiri wa madrasa hii ambapo tunafanya mahafali hapa, Madrasatu Sharaful Ihsani. Madrasa hii ni tawi katika matawi ya Darul Mustafa kwa Sheikh Omar pale Dodoma. Na mahafali haya tumekusudia kuyafanya ni baada ya vijana ambao tunawafundisha hapa kwa utaratibu wa idadi wamekamilisha miaka 4, kwa maana wamekamilisha masomo ya elimu ya mutawasitwa. Kwa hiyo tunaenda kuwapa shahada ya kwanza katika kukamilisha kwa masomo yao, na baada ya hapo wataendelea na masomo ya thanawi. Lakini pia tutaona vile ambavyo watavitoa katika masomo ambayo wanayasoma. Tutawapa nafasi baadhi ya vijana waweze kuzungumza mbele ya hadhara hii, na tutaona walichojifunza inshallah. Lakini pia nirudi kwa jamii. Jamii niombe sana iweze kupeleka watoto madarasani, kwa sababu dini inajengeka kwa kusomesha watoto tulionao. Tusiposomesha watoto, dini inazidi kumomonyoka na maadili kama mnavyoona dunia hii ya utandawazi kwa sasa. Hivyo binafsi nawakaribisha sana wageni wote kuhudhuria mahafali haya na kushirikiana kwa pamoja.
Ndio.
Naam, naam.
Hii madrasa labda kwa ufupi, labda ilianza mwaka gani, labda tufahamu hilo.
Aha, nashukuru. Madrasa hii ilianzishwa mwaka 98 na shekhe wangu aliyenianzisha alifu. Anaitwa naye Sheikh Omar Hassan Msami. Hapa tulipo ndo alikuwa anatufundisha. Ilipofika mwaka 2005 mimi nilitoka kwenda kusoma Dodoma Darul Mustafa. Niliporudi mwaka 2012, basi shekhe wangu aliyekuwa ananifundisha hapa nyumbani akaamua kunikabidhi madrasa hii nisimamie mimi mwenyewe, na akasema na kuomba simamia, kwa sasa hivi mimi nishakuwa ni mtu mzima, uendelee. Kwa hiyo tulipoipokea madrasa kidogo iliyumba, tulipokea ikiwa na wanafunzi 6, lakini mpaka sasa tunavyoongea hivi madrasa ina wanafunzi wasiopungua 480, na tuna vijana ambao wanakaa bweni hapa wako 54, lakini tuna vijana, tuna mabinti wanaotoka vijiji mbalimbali, nao hatujapata bweni lao, lakini wanakaa kwa ndugu na kuja kusoma na kurudi, nao wanasoma elimu kwa mfumo huo pia.
Katika madrasa hii, je, ni wanafunzi wa eneo hili la Matui ndio wanayosoma ama nje na eneo hili wapo pia wanasoma?
Hapana, wanafunzi wanaosoma hapa ni wanaotoka kwenye mji huu wa Matui pamoja na vijiji jirani na mpaka mikoa tofauti, kwa sababu hapa tuna wanafunzi wanaotoka Babati, wanaotoka Kondoa, wanaotoka Arusha, Simanjiro, wanaotoka Dodoma pia wapo. Kwa hiyo tunapokea wanafunzi wa aina zote, alimradi masharti kwamba mwanafunzi huyo ima awe anaendelea kusoma shule ya msingi au ya sekondari, au amemaliza sehemu moja katika hizo, amemaliza shule ya msingi au amemaliza sekondari. Ndio tunawapokea kwa njia hiyo, na wanasoma kwa miaka 4 watoto wa kike. Baada ya pale tunawapa shahada na tunawaruhusu wakaendelea na maisha kama vile kuolewa, ila wanaume ndo wanaendelea na miaka mingine 3 ya elimu ya thanawi.
Ndio.
Tumeanzisha mfumo huu, tunasomesha kwa kutoa pia mitihani, na hivi tunavyoenda kwenye mahafali ni kwamba tumemaliza mtihani juzi tarehe 30 mwezi wa 5. Tulianza tarehe 20 mwezi wa 5 mpaka tarehe 30. Huwa tunafanya mitihani miwili mikubwa, mtihani wa baada ya miezi 6 na mwisho wa muhula kama hivi. Kwa hiyo hapa tuko mwisho wa muhula, na baada ya mahafali haya tunaenda kutoa likizo ya mwezi mmoja.
Tunashukuru sana.
Asante sana, shukuru. Karibuni sana.